Hapo kuna tatizo kubwa sana la kuchelewa kujibu hoja, na wakati fulani hata kuleta uongo uongo wanapokuja kupewa hati chafu yenye mashaka. Kuta pengine mkurugenzi unasimama unasema, mimi wale watu wa CAG waliniomba hela, ndio maana nisikuwapa hela, ndio maana wametuandikia hati yenye mashaka. Sasa hizi huwa ni hoja za mtapaji, kwa sababu wewe fanya kazi yako vizuri. Ni kama vile mtu anapokuja kulalamika kwamba mimi wananiomba rushwa. In fact, entertainer wa rushwa wa kwanza katika biashara ni mfanyabiashara mwenyewe. Wewe unaambiwa leta service levy shilingi 5,000, halafu hutaki kuilipa service levy, halafu mwishoni mtu anakuja anasema nipe rushwa shilingi 6,000. Baadaye unaanza kupiga kelele unasema ni bora inazidi nilichotakiwa kulipa. Baadaye unakuja kwa mkuu wa mkoa anashtaki, mimi nadaiwa rushwa. Sasa unakuja mpaka ofisini kwangu kwa sababu haukutaka kulipa shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ili usigongane na CAG ni kufanya kazi zako vizuri. Na kwenye hizi halmashauri mara nyingi tunapuuza sana maoni ya wakaguzi wa ndani. Lakini mkaguzi wa ndani ndio jicho kubwa na ambalo mimi hata kwenye ofisi yangu huwa natumia jicho la mkaguzi wa ndani. Naangalia kitu ambacho kimetoka kwenye halmashauri zote kikoje. Lakini mkaguzi wa ndani na yeye ni mwanadamu. Na yeye anaweza kuandika ripoti yake nzuri sana. Lakini kwa kuwa anakuwa amegusa baadhi ya watu ndani ya utumishi wake, kuna muda naye anaamua kuidilute kidogo ripoti yake. Mwisho wa siku kwenye jicho la internal auditor hatuoni makosa, akija CAG anaona hoja. Sasa unajiuliza why jicho la CAG lione hoja alafu jicho la internal auditor lishindwe kuona hoja kwa degree ile ile na kwa vyuo vile. Sasa hapo ndio unakuja kuona kwamba hapa kulikuwa kuna tatizo kidogo, hapa palikuwa pana tatizo fulani. Lakini jambo jingine ni kwamba kwa kuwa sehemu kubwa ya hoja zilizoibuliwa na CAG zinatokana na baadhi ya watumishi kutojibu ipasavyo, kwa hiyo maana yake ni kwamba mkurugenzi wahakikishe kwamba watumishi wa namna hii wanabainishwa na kuchukuliwa hatua. Kwa mfano, jambo limeanzia kwenye manunuzi, sijui limeanzia sijui wapi, unaona kabisa kwamba lilipaswa liende haraka kabisa, lakini tumejichelewesha mpaka limefikia hapo ambapo limefikia. Maana yake ni kwamba watumishi wa namna hiyo ni vizuri mkashughulika nao. Juzi wakati niko pale Ilala, nilimwambia mkurugenzi kwamba asipochukulia hatua baadhi ya watumishi wake pale, sisi tutamchukulia hatua yeye. Kwenye issue ya service levy, mtu wa service levy, mimi ni mweka hazina huko. Service levy una kazi data ya walipa ya service levy. Wapo kama ngapi rafu? Rafu
Kama 1,000 na
ambayo mwisho wa siku ni kama estimate ni kama wanaweza kulipa shilingi ngapi?
sasa hivi tunakusanya milioni 2 na milioni 300.
Bilioni 2 na milioni 300. Sawa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo pia ni eneo muhimu sana ambalo kwa sababu ya sheria zetu jinsi tulivyoziweka zinaruhusu watu kuzungumza. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anakwenda na conspire na wafanya biashara, baada hapo ni kwamba mnashindwa kupata fedha ambazo zinastahili. Na vijana hao wenzetu ndio wakati fulani wanashinda huko mitaani wanafanya hayo mambo. Sasa mwisho wa siku halmashauri inashindwa kupata zile pesa zake halisi. Kwa hilo nalo ni kuendeleeni kuwa wakati ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini zaidi pia utekelezaji wa hoja za ukaguzi uwe endelevu, kwa maana katika vikao vyetu na katika maeneo mengineyo iwe ni endelevu. Wakati wote tuzungumzie masuala haya ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini vile vile ni kwamba mkurugenzi pia kuhakikisha unatoa kipaumbele katika kutekeleza yale maagizo ya LAC, kamati ya Bunge. Mara nyingi mkoa wa Dar es Salaam huwa tunaonekana kama tuna viburi hivi au tuna serikali yetu. Na nafikiri nyinyi wakurugenzi na wale ambao huwa mnakwenda pia hata kule Dodoma huwa pengine mnaweza mkaona. Kwa hiyo ili tusiingie kwenye hiyo mitego ya kulumbana na wabunge, maana yake sisi ni kuhakikisha tunatekeleza nini yale maagizo yao vizuri.
Tukitekeleza yale maagizo vizuri, wala mweze kuja kuona wabunge wanakuwa wakali kwetu. Lakini sisi au na ile kamati inakuja kuwa wakali kwa sababu hatutekelezi yale maagizo yao kwa wakati. Lakini jambo nyingine, mkurugenzi, una wajibu pia kuhakikisha kuwa tunajenga uwezo pia wa kutumia ipasavyo kitengo cha mkaguzi wa ndani kama nilivyosema. Kwa sababu kitengo hiki cha mkaguzi wa ndani ni jicho ambalo sisi tunalitumia kuangalia kama kuna mambo yote ndani ambayo yamekushatokea au hayajatokea. Lakini zaidi pia niwapongeze kwamba makisio yenu ya ukusanyaji wa mapato kwa mwaka huu wa fedha yameruka zaidi, kwa maana mmekusanya zaidi ya kile ambacho mlikuwa mmekitarget. Kwa katika hili niwapongeze sana mstahiki meya, mkurugenzi, mheshimiwa madiwani. Kilichobaki sasa baada ya kukusanya, mwenzetu CAG anasema matumizi, kwenye matumizi tumeona nako kuna hoja. Kwa hiyo kwenye matumizi na kwenyewe maana yake inabidi nako mdhibiti. Mnaanza na kuidentify vyanzo vyenu, mnavikusanya vizuri vyanzo vyenu, mnatumia vizuri vyanzo vyenu. Kwa CAG anasema tena kwenye miradi na usimamizi wa miradi ya maendeleo kuna issue. Kwa hiyo unasema sawa, tumetumia, tumepeleka kwenye jengo, lakini je, huko nako kukoje? Kwa huo mnyororo wa thamani wote inabidi wote pia uweze kuangaliwa vizuri. Hata hivyo, kwa nguvu kubwa imeelekezwa au elekezwa kwamba ukusanyaji wa mapato kwa kipindi kilichobaki uharakishwe ili kuweza kufikia zaidi malengo na ambayo ninyi mmeweza pia kuzidi zaidi. Kwa kuimarisha sasa kwa kuimarisha vyanzo vya mapato, kutanua zaidi, lakini zaidi pia kwa mwakani kutanua zaidi wigo wenu. Kigamboni in 5 years to come itakuwa pia inajaa zaidi. Leo hii mnaweza mkaona bado kuna maeneo watu hawajaja kujenga, kwa sababu hii ni ishara kwamba waliochukua maeneo haya wana makazi zaidi ya haya, wana makazi zaidi ya viwanja hivi, na ndio maana pengine hawaharakishi harakishi pengine hata kujenga. Ndio shida pia wakati fulani ya Kigamboni, na ndio maana wakati fulani pia mnapata malalamiko makubwa ya uvamizi wa migogoro ya ardhi, na muda sio mrefu tunaandaa approach ya kumaliza sakata la migogoro ya ardhi. Na moja ya kitu ni kwamba tumegundua kwamba kuna matapeli, yaani kuna watu ambao wao ni vinara wa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo wale lazima pia wote tuwaorodheshe vizuri. Alafu tutafanya vikao na matapeli wakubwa wale. Tutafanya nao vikao. Kikao hicho ambacho tutafanya nao itakuwa